Okay, haya ni mambo manne ambayo unaweza ukayafanya kwa kutumia hii application ya Microsoft Copilot. Unaweza ukaidownload katika Play Store au App Store. Cha kwanza ni kutengeneza wimbo wa audio. Unaingia kwenye hiyo application ya Microsoft Copilot, kisha unaenda pale juu unabonyeza zile alama tatu, kisha kwenye plugins unaweka on, hiyo inaitwa Suno. Okay, inaitwa Suno. Kwa hiyo baada ya kuiweka on hapo unaenda kutengeneza wimbo sasa kwa kuiambia hivi, labda nitengenezee wimbo. Mimi hapo niliambia kwamba nitengenezee wimbo wa huzuni kidogo kuhusu maisha ya Tanzania. Kwa hiyo yenyewe ilichokifanya ni kuanza kunitengenezea huo wimbo. Sasa sio kwamba inakutengenezea tu maneno, bali inakutengenezea audio pia, na unaweza kusikiliza kabisa, na huwezi ukajua kwamba ni wimbo ambao umetengenezwa tu na Microsoft Copilot. Kwa mfano, hebu ngoja tusikilize huu wimbo ambao imetutengenezea yenyewe hapa. Huwa hapa.
Dusty roads under our feet. Life's not easy in its heat. Children play with hope.
Kwa baada ya kusikia, huo ni wimbo ambao umetengenezwa na Microsoft Copilot na sio kitu kingine.
Broken smiles and smoke
Kitu cha pili ambacho unaweza ukakifanya ni kwamba unaweza kutengeneza picha.
feels like stretching
Hii ni tumeshaiongelea sana, lakini kuna picha za aina mbalimbali ambazo unaweza kutengeneza hapa. Application nyingi za hivi huwa unazilipia, lakini hii unatengeneza picha zako bure kabisa. Kwa hiyo cha kufanya wewe ni kuiambia tu nitengeneze picha ya aina fulani unaitaka. Mimi niliambia hivyo na ikanitengenezea hizo picha hapo hizo. Na pia kuna huu hapa mfano wa picha ambao inaweza kutengeneza. Mfano ya picha kama hizo. Okay, unaweza kutumia hizi picha sehemu mbalimbali katika story, katika posti zako na pia katika content unaozitengeneza. Yeah, unaweza kutumia hizi picha popote pale. Mfano wa hizo picha ndio huwa hapo. Okay. Kitu kingine ambacho unaweza kutengeneza kutumia hii Microsoft Copilot ni kutengeneza story. Yeah, story. Kwa hiyo ukiangalia hapa tayari nimeshakupa vitu viwili, nimekupa picha pia nimekupa story. Unaiambia tu kwamba nitengeneze story ya aina fulani. Kwa mfano hapa nimeambia nitengeneze story ya kijana fulani aliyependana na binti fulani. Kwa hiyo ukitumia huu uwezo kwamba unachukua picha pamoja na story, unaweza kujikuta kwamba unatengeneza account yako hata ya YouTube na kuanza kutengeneza story kama hizi. Watu wanapenda story kama hizi na uko unazielezea, na hivyo ukagain followers na ukagain audience wengi wanaopenda content zako. Okay, hii ni njia nzuri sana ya kutengeneza content. Kitu kingine ambacho unaweza ukafanya hapa katika hii Microsoft Copilot ni kwamba una uwezo wa kutengeneza logo. Unaona hapo unatengeneza logo. Pia unatengenezaje logo? Kama vile vile kwenye picha unaiambia, una describe kwamba unataka hiyo logo ikae vipi. Hapo nimeiambia kwa maneno fulani, yani iambie vile ambavyo unataka wewe. Kama ni biashara yako nayo iambie. Okay. Kwa mfano baada ya kuwa imefanya vile ambavyo sitaki, niliambia nitengenezee 3D. Kwa hiyo unaipa maelekezo kulingana na jinsi wewe unavyotaka. Okay. Baada ya hapo ikiwa imeshatengeneza kitu kama hichi hapo. Okay. Na baada ya kutengeneza then unaweza ukachukua hiyo logo ukaiedit sehemu nyingine au hata ukaitumia hivyo hivyo jinsi ilivyo. Okay, na recommend sana kama ukiweza kuiedit sehemu ili kuiondolea vitu fulani fulani au kuiongezea vitu vingine. Yeah. Hii ni Tech Land, usahau kusubscribe kwenye channel yetu, pia kulike, kushare na kucomment. Share hizi content na usahau kwamba tutakupa maudhui mengi zaidi kuhusiana na teknolojia.